Kasi ikuoshe, kusafishe jioni ya leo, kwa kuwaza, kwa kutenda, kwa kunena, hata kwa kusikia.
Tunaitia damu yako ya thamani. Yesu, tunaitia damu yako ya thamani.
Nenda mbele za Bwana ukiitia damu ya Yesu.
Rikashenderebo sanda ya bo.
Oh, ribashandara masika yekerebosakandera masaya rikandara sakari poshekeri makuria rimayandera bausaka yandera basaya koroboshaka yandera masika.
Yesu, damu yako itiririke ndani yetu. Rabashakarabos likazanderabos.
Bwana Yesu, tunaitia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, ile damu yako inenayo mema, ile damu yako inayotupa kibali na ujasiri. Bwana Yesu, damu yako ipite, ipite jioni ya leo, itusamehe Bwana kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu, kwa kusikia kwetu. Takasa njia zetu, takasa Bwana, ondoa kila hatia, ondoa kila uovu, ondoa kila uharibifu. Bwana Yesu, damu yake pekee inenayo mema juu ya maisha yetu. Bwana, takasa kanisa lako, takasa Bwana, takasa mfalme wa wafalme kupitia ile damu ya thamani. Ni mengi tunatenda yasiyostahili, yasiyokupendeza wewe Bwana. Hiyo damu ipite ikituosha jioni ya leo, ipite ikitusafisha jioni ya leo, ipite ikituosha, mfalme wa wafalme. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa damu yako, asante kwa kutulizia, asante kwa kutukubali. Tunaishangilia damu yako, maana imetupa kibali tena. Tunaishangilia damu yako. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Shangilia damu ya Yesu, maana usingekuwa hivyo ulivyo. Oh, raba sekeri maendera makuria. Tunakushukuru mfalme wa wafalme, ni katika jina la Yesu.
Ewe Roho wa mbinguni uje
Uje kwetu sasa,
ufanye makazi yako ndani, ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani, ndiwe mwanga, mwanga tupate mengi kwetu, kwetu yapunguka, tujalize, jalize Bwana.
Sema Roho Mtakatifu, ninakuhitaji jioni ya leo, uje unijaze wewe, uje unifundishe wewe, unielekeze wewe.
Roho Mtakatifu, ninakuhitaji jioni ya leo, uje unijaze wewe, uje unifundishe wewe, unielekeze wewe.
Sijui kuomba ipasavyo, lakini wewe Roho Mtakatifu huwa unanisaidia.
Sijui kuomba ipasavyo, lakini wewe Mtakatifu huwa unanisaidia.
Hebu mwite Roho Mtakatifu akusaidie jioni ya leo, hakutane na wewe siku ya leo, hakujaze siku ya leo.
Raboshandaramandarabosa harabashekeyaba karamanda yaboshakayabos ribayanderamanda ya baba yeke rikazendara baba baba yaka labayendaraboshandeza ba karaba likasa karaba baba yekele bosheke yenderabas riboshenderebosaka likasa karabosha.
Roho Mtakatifu, Mtakatifu, ketie mahali pa juu, tunakuhitaji jioni ya leo, kunako ibada ya leo. Tamaraki mwenyewe, shuka na nguvu zako na ule uwepo wako, tuone nguvu zako wewe Mtakatifu. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Asante Roho Mtakatifu, asante, tunakushukuru, tunakushangilia Roho Mtakatifu, tunakufurahia Roho Mtakatifu, maana unakuja kutujaza kwa upya.
Asante Roho Mtakatifu.
Ni katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninamsogeza mkalimani wako jioni ya leo, najifungamanisha naye atakaposimama mahali hapa, yule roho anayetembea naye najifungamanisha naye.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninamsogeza mkalimani wako jioni ya leo, najifungamanisha atakaposimama mahali hapa, yule anayetembea naye najifungamanisha naye.
E Baba, muwezeshe, mtie nguvu pale anapochoka, huisha mifupa yake.
E Baba, mwezeshe, mtie nguvu pale anapochoka, uisha mifupa yake.
Hebu mpeleke mkalimani wetu jioni ya leo, maana wakati mwingine anachoka, kwa nguvu zake hawezi, wala kwa uwezo wake hawezi.
Baba, tunamsogeza mpakwa mafuta wako, tunamsogeza mkalimani wako, tunamsogeza mbele zako, tunamtegemeza Bwana wa mabwana, pana chochote anaweza bila wewe.
Anahitaji neema ya Mungu na uwezo wa Bwana. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya mkalimani.
Tunamtiisha mbele ya maongozi ya Roho wako Mtakatifu, ukamtumie vile upendavyo wewe Bwana, vile upendavyo Bwana.
Tunakushukuru mfalme wa wafalme, sifa na utukufu tunakurudishia wewe unayestahili.
Shangilie Bwana wa mabwana. Hakika wewe ni Bwana utendaye maajabu. Hakika wewe ni Yesu umefanya maajabu. Hakika wewe ni Baba umetenda maajabu. Mimi nataka niende. Twende hapo. Hamna mwimbishaji hapo.
Hakika wewe ni Mungu utendaye maajabu. Hakika wewe ni Baba utendaye miujiza. Nikikutafakari wewe mwenzako mimi nashangaa. Nikikutafakari wewe mwenzako mimi naona raha. Haleluya, usifiwe. Haleluya, ubarikiwe. Ongeza tena vishangwe na vigelegele nyumbani mwa Bwana. Hakika wewe ni Baba utendaye miujiza. Hakika wewe ni Baba uponyaye na magonjwa. Hakika wewe ni Baba ufunguaye vifungo. Hakika wewe ni Baba utendaye miujiza. Nikikutafakari wewe mwenzako mimi naona raha.
Ni wewe,
Nikikutafakari wewe mwenzako mimi nashangaa.
ni wewe, ni wewe,
Nikikutafakari wewe mwenzako mimi nadua.
ni wewe, ni wewe,
Baba, nikikutafakari wewe mwenzako mimi naona raha.
ni wewe, ni wewe,
Nikiuliza habari zako
ni wewe,
hakika mimi nashangaa.
ni wewe,
Hakika wewe ni Baba utendaye maajabu.
ni wewe, ni wewe,
Hakika wewe ni Baba utendaye miujiza.
ni wewe, ni wewe,
Hakika wewe ni Baba uliyejaa na upendo.
ni wewe,
Hakika wewe ni Baba
ni wewe,
uliyejaa na msamaha.
ni wewe,
Nikikutafakari wewe mwenzako mimi nashangaa.
ni wewe, ni wewe,
Nikikutafakari wewe mwenzako mimi naona raha.
ni wewe, ni wewe,
Kila nikikutafakari Baba mwenzako mimi nashangaa.
ni wewe, ni wewe,
Kila nikikutafakari Bwana mimi nabaki na dua.
ni wewe, ni wewe.
Hakika wewe ni Baba utendaye miujiza. Mimi nataka niende nawe pamoja nawe, e Bwana wangu, maisha yangu yawe salama mbele zako Bwana Mwokozi wangu, kama Musa uwepo wako uende nami pamoja nami, kama Musa uwepo wako
Nataka niende nawe pamoja nawe, Maisha yangu yawe salama, nifanikiwe, Mwokozi wangu. Ni Makubwa maishani, ni wewe ulionitendea mambo makubwa maishani. Nikikutafakari wewe, kwa kweli mimi nashangaa. Ni wewe uliyeniponya na magonjwa mbalimbali, ni wewe unayeniinua kunipeleka pale juu. Nikikutafakari wewe, kwa kweli mimi nashangaa. Hakika wewe ni Mungu utendaye maajabu. Hakika wewe ni Roho Mtakatifu utendaye miujiza. Hakika wewe ni Yesu unayenitakasa dhambi. Nikikutafakari wewe, kwa kweli mimi nashangaa. Nikikutafakari wewe, napigwa na bumbuazi. Hakika, hakika wewe ni Baba utendaye maajabu. Hakika wewe ni Baba utendaye miujiza. Hakika wewe ni Yesu utendaye maajabu. Nikikutafakari wewe, kwa kweli mimi nashangaa. Nikikutafakari sana, naishia kukuchezea. Hakika wewe ni Yesu utendaye maajabu. Hakika wewe ni Mwokozi utendaye uponyaji. Ende, ende, ende. Oh. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe mpakwa mafuta. Ni wewe kamanda wa makamanda. Ni wewe shujaa wa vita. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe mwamba, ni wewe. Ni wewe Mungu wa Josefati. Ni wewe Baba wa Efatha. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nikikutafakari wewe, kwa kweli moyo unashangilia. Nikikutafakari wewe, kwa kweli mimi napata amani. Hakika wewe ni Baba utendaye maajabu. Hey, twende, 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 twende. Hey, hey. Huyo ni Yesu anayetenda maajabu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Sema hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Yeah, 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 yeah.
Hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Yeah, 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 yeah.
Kama wewe.
Yeah, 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 yeah.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo.
Hey. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote Kote nimepekua pekua kote yote kote, hakuna kama Waefata, hakuna Mungu, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Sema hakuna. Yesu ni mzuri huyo. Yelele bosha mama, hakuna kama yeye. Yeah, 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 yeah. Nimetembea tembea, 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 nimetafuta, sijaona, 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 sijaona. Nimetembea, nimetembea, nimezunguka mimi. Yelebosha la mama mama. Nimetafuta mimi, nimesema, sema hakuna. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Inasonga injili yo, iende mbele injili ya Bwana, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili Efatha, na maombi yaende mbele. Ndiyo maana, ndiyo maana, nasema ndiyo maana, nasema ndiyo maana, nasema ndiyo maana, oh, nasema ndiyo maana, yeah, yeah. Nasema ndiyo maana, yeah, yeah, yeah. Nasema ndiyo maana, ndiyo. Haishindwi na chochote, haishindwi na chochote, haishindwi na chochote, haishindwi na chochote, haishindwi na wewe chochote, haishindwi na chochote. Hiyo injili wewe haishindwi, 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 haishindwi injili, haipingwi, haipingwi na mapepo, haipingwi na majini, haipingwi na wachawi, haipingwi na mizimu, haipingwi na wakuu wa giza, haipingwi, haipingwi, oh, haipingwi na chochote, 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 haipingwi na hiyo injili. Yeah. Haipingwi tena, haipingwi tena, haipingwi injili, haipingwi injili, haipingwi injili.
Haipingwi na chochote, haipingwi na chochote.
Oh. Ametenda miujiza. Namna hii. Ametenda miujiza. Twende. Katenda miujiza Bwana Yesu.
Ametenda miujiza.
Ametenda huyo.
Ametenda miujiza.
Namna hii.
Ametenda miujiza. Huyo Yesu
Ametenda miujiza. Ametenda miujiza. Ametenda miujiza. Ametenda miujiza.
Ametenda Ametenda miujiza. Ametenda miujiza. Ametenda miujiza. Huyu Yesu.
Ametenda miujiza.
Ametenda miujiza. Mtoto fundi seremala.
Ametenda miujiza.
Ametenda miujiza. Aliyekataliwa na wasomi. Ametenda miujiza.
Yeah.
Miujiza.
Ametenda miujiza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ametenda miujiza.
Shangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of the Lords.
Sema amen.
Say amen.
Kwa nini tunamchezea Mungu? Tumempiga ibilisi vizuri.
Why are we celebrating to the Lord? We have beaten the devil.
Sema amen.
Say amen.
Na tutamtandika tena na leo.
And we are going to fight him today.
Niliwaambia tangu juzi tutakuwa na mkabara wa maombi kweli kweli.
I've told you that we'll have a plenty of prayers.
Mungu wetu ni mzuri sana.
Our God is good.
Akikuonyesha adui,
When you show your enemy, you show how to deal with him.
anakuambia na namna ya kumpiga. Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I love you.
nakupenda mwenzio. Nimekuchezea na saa hii ninakuja kwa ajili ya ile mamlaka
And now I'm coming for that authority
dhidi ya malango ya kuzimu,
through those gates of hell
dhidi ya hawa wakuu wa giza,
against the devil.
hawa wanaoleta utando
Those who bring webs in my life,
katika ulimwengu wa roho
in the spiritual realm,
ili kuyanasa maisha yangu.
so to capture my life.
E Bwana wangu, e Mungu wangu,
Lord, my God,
ninakuja mbele zako
I'm coming before you right now
kwa ajili ya utukufu wako.
for your glory.
Nasalenda kwako
I surrender everything.
na ninavaa silaha zote kwako.
I take all my weapons.
Ninavaa kila sehemu ya mwili wangu.
I take in all my body parts.
Navaa kila sehemu ya roho yangu.
I take in all my spiritual realms.
Ninavaa kila sehemu ya nafsi yangu.
I take in all my soul.
Ninaweka ulinzi na kule nyumbani.
I protect my house.
Ninaweka ulinzi kila eneo la maisha yangu.
I protect every area of my life.
Na ya kwamba kuanzia leo ibilisi hana mamlaka juu ya maisha yangu.
And that from today, the devil has no authority toward my life.
E Bwana wangu, pokea sifa na utukufu.
Lord, receive the glory and honor.
Sema amen.
Say amen.
Chukua nafasi yako.
Take your seat.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, Pastor sogea hapo mbele bana.
Praise the Lord Jesus.
Mwasibu sogea hapa mbele bana. Wewe mwasibu sogea hapa.
All the leaders come in front.
Waliotoka vituoni wangapi wako? Nyosha mkono, umekaa huko nyuma. Hamna aliyekaa huko nyuma? Okay, sawa. Wakija wakae hapa mbele, sawa eh? Haya, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana tumeshughulika na roho ile inaitwa cobweb spirit.
Yesterday we dealt with a cobweb spirit.
Sasa ukiwaambia na wewe cobweb spirit, how can they understand?
Spirit ya utando wa buibui.
Yes.
Roho ya utando wa buibui.
It's called the cobweb spirit
Inaitwa utando wa buibui. Roho ya utando wa buibui.
or spider spirit.
Au roho ya spider, roho ya buibui.
Ni roho mbaya sana. Hello? Ni roho mbaya sana.
Is a bad spirit.
The cobweb spirit is dangerous spirit
Roho ya buibui ni roho hatari sana,
because it traps you in a spiritual realm
kwa sababu inakukamata katika ulimwengu wa roho.
and you see stagnation,
Unaona kuto kusonga mbele,
lack,
unaona upungufu,
and sometimes you feel this.
muda mwingine unajihisi kukosa.
Hello? Is a cobweb spirit.
Ni roho ya buibui.
And when I was in praying,
Nilipokuwa naomba,
I saw it. A trap your plan, your business,
niliona inakamata mipango yako, biashara, niliona inakamata ndoa,
trapping your marriage, trapping your money.
niliona inakamata pesa yako.
That's why many are in stagnant.
Ndio maana wengi wapo katika mkwamo.
Hello?
Hello.
You cannot see it.
Huwezi kuiona katika damu na nyama.
You cannot see
Huwezi kuiona
until you pray
mpaka pale utakapoomba,
and God show and open your eyes.
ndipo Mungu atakuonyesha, atafungua macho yako.
That's why before yesterday,
Ndio maana kabla ya jana
we asked God to open our eyes.
tulimuomba Mungu afungue macho yetu ya rohoni.
Na tukasoma kile kitabu cha Wafalme, ile Wafalme wa Pili kuanzia mstari ule wa 6,
And we read in 2 King chapter 6.
ambapo tunamuona Gehazi na mtumishi wa Mungu pale.
We saw Gehazi.
Hello? Elia anamuona, anawaona maadui, lakini Gehazi hawaoni maadui.
Elijah saw the enemies, but not Gehazi.
Hello? Ndio maana nikamwambia tuombe Mungu afungue macho yetu.
And that's why I told you to ask God to open our spiritual eyes.
Na nikawafundisha nikasema
And I taught about
ni hatari kuingia kwenye ulimwengu wa kivita kama huoni,
it is very dangerous to go in fighting and you not see,
kwa sababu utampiga nani?
because who will you fight with?
Hauoni.
You do not see anything.
Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye vita
Before going to the war,
ni vyema umwambie Mungu, nionyeshe,
ask for God to open your eyes, to show you,
nifunulie, nimjue adui amekaa wapi.
so you may know your enemies.
Sasa baada ya kuomba maombi yale,
After praying that prayers,
ndipo Mungu mimi akanionyesha mambo mawili.
then God showed me two things.
Jambo la kwanza ilikuwa ni hii roho ya buibui.
The first one was a cobweb spirit.
Hello?
Hello.
Nikaona kuna mautando yametandwa
I saw the cobweb
katika ulimwengu wa roho,
in the spiritual realm,
yanakamata mipango yako,
capturing your plans,
yanakamata biashara yako.
capturing your business.
Nikajiuliza, ndio maana nikiangalia watu wengine wameanza biashara
I asked myself, some people have started business, but they are stagnant.
lakini hazina mwendelezo. Kuna wengine mpaka sasa hivi hapa wamefunga biashara zao,
Some people have closed their business.
wamefunga.
They have closed.
Wengine biashara zao ziko kwenye hatari ya kuchukuliwa.
Some of business face dangers to be taken out.
Kwa nini?
Why?
Ni hii roho.
It is that spirit of cobweb.
Nikaona wengine
I saw some people
wanashawishiwa kufanya yasiyopasa kufanya.
are being forced to do different things.
Yaani mtu anakamatwa, anapelekwa sehemu,
Some are captured and taken somewhere
anaelekezwa vitu ambavyo sio kweli.
and forced to do some untrue things.
It is a cobweb spirit.
Ni roho ya buibui.
Hello?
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 Angalia, niliwaambia jana mwende mkasome, mkaangalie.
I've told you yesterday,
Hata mgugo muone. Utakuta yule buibui ametengeneza utando sehemu fulani.
you'll see the spider in your house.
Akipita sijui insect yoyote yule anakamatwa.
When any insect passes through the web,
Kinachomsaidia kutoka pale
what makes the insect come out of the web?
ni bidii.
It is a power.
Asipoonyesha bidii,
When it shows no power,
yule spider anakuja anamdunga sindano,
the spider come and sting the insect,
anaanza kumuua taratibu.
and they start to kill slowly.
Mwisho wa siku yule mdudu atabakia kuwa kwenye ule utando,
At the end of the day, the insect remains at the web,
atakaukia pale, sio ataoza, atakauka.
dry, dry.
Utakuta ukimshika hivi anapukutika.
When you touch the insect,
Hello? Haozi, ile anapukutika.
he just worn out.
Hello? Sasa nilipokuwa na tafakari hicho,
When I was meditating about that,
ndio unaona kuna mtu ameanza vizuri, sawa, Ghafla anointing inakatika.
Some people are starting good, but stagnation came.
Ameanza na maombi vizuri,
Start as a good prayer.
ameanza na mfungo vizuri, ameanza na biashara vizuri, ameanza na ndoa vizuri, ghafla inakauka.
Start good in fasting. Start good in business. Start good in their marriage. Suddenly it dry, became dry.
Ameanza kuwa kiongozi mzuri, lakini akikamatwa na hizo nyavu,
Start good as a leader. But when captured,
asipojinasua,
without being forced out,
anafyonzwa.
it's been drying out.
Anafyonzwa upako,
All the anointing is drying out.
anafyonzwa utumishi,
All the service,
anafyonzwa uchumi wake.
the economy.
Halo?
Hello?
Kama uamini, angalia, yani tembelea hata watu wawili watatu,
If you not believe, just look at the two or three people and ask them.
waulize, utakuta wanapitia kitu fulani.
You will see they are facing some problems.
Halo?
Hello?
Halo? Ndipo anasema kwenye ile Wakorinto wa pili, ile Wakorinto wa kwanza ile 15:33, anasema mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Then he say in 1 Corinthians,
Kwa huyo mtu amekamatwa na hizo cobweb through conservation.
amekamata kupitia mazungumzo.
Hello? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hii roho ya huyu buibui
The spirit of the spider web.
ni mbaya mno,
It is very dangerous spirit.
ni hatari mno.
It is very dangerous.
Hebu tuende kwenye Ayubu.
Let's read Job.
Ayubu ile 8:14.
Job 8:14.
Utaiona hii roho iko pale.
You see the spirit.
Anasemaje? Ayubu 8:14. Anasema
Ayubu 8:14. Neno la
uthabiti wake utavunjika
his hope shall be cut off,
na matumaini yake huwa ni nyuzi za buibui.
and the trust shall be a spider web.
Soma tena hapo.
Uthabiti wake utavunjika na matumaini yake kuwa ni nyuzi za buibui.
Soma tena.
Uthabiti wake utavunjika na matumaini yake huwa ni nyuzi za buibui.
Unaona hii spirit inavyofanya kazi, eh?
Can you feel it how it is work?
Inavunja matumaini.
It breaks the hope.
Inaondoa matumaini.
It cut off the hope.
Halo? Halo?
Hello.
Ehe, twende 15 hiyo hiyo. Anasemaje?
Ataitegemea nyumba yake isisimame, atashikamana nayo isidumu.
27:18 Ayubu, twende hapo.
Ayubu 27:18. Neno la Bwana linasema, yeye hujenga nyumba yake kama mdudu na kama kibanda afanyacho mlinzi.
Kama mdudu.
19. Yeye hujilaza hali ni tajiri, lakini ndio mwisho. Hufunua macho yake naye hayuko.
Unaiona hii roho?
Can you see the spirit?
Rudia tena hapo juu.
Yeye hujenga nyumba yake kama mdudu.
Anajenga nyumba kama mdudu. Yaani ndio nyumba yake iko hapo.
He built his house as a moon.
Ukiingia tu kwenye hiyo nyumba
When you enter to that building, you are captured.
umekamatwa. Ukishirikiana naye umekamatwa.
When you associate with him, you are trapped.
Lazima leo tuipige tena. Sema amina.
We must break it down.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ehe, Isaya 59:5 anasemaje?
Isaiah 59:5. Isaya 59:5, neno la Bwana linasema, huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka.
Hufa. Rudia tena.
Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa.
Ukila tu.
When you eat the eggs,
Halo?
hello,
Ukishiriki kula tu,
when you eat those eggs,
Ulikuwa na nguvu ya kiroho inakufa.
You had power, it dies.
Ulikuwa na mtembeo wa Mungu unakufa.
You had the move of God, it dies.
Anasema mwisho nini?
He said,
Unaangua mayai ya nini?
nyoka.
Nyoka. Unajua kazi ya nyoka?
You know the work of the snake.
Unaanza kuwa sumu sasa.
You start to be a poison to others.
Ndipo akasema katika Yeremia, imekuwaje nimekupanda mzabibu mwema, sasa umegeuka kwa nini mzabibu mwitu?
Then he said in Jeremiah,
Halo?
hello.
Halo? Kwa ukila hayo matunda, mwisho wa siku wewe mwenyewe unakuwa adui.
When you eat those fruit, you become enemy yourself.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hii roho ya buibui ni roho hatari sana.
This spider spirit is very dangerous spirit.
The cobweb spirit,
Roho ya buibui
it symbolizes stagnant. Inawakilisha kule kuduama, kukwama.
inawakilisha kudumaa au kukwama.
Hello?
Hello.
It symbolizes stagnant.
Inawakilisha kukwama.
Any stagnant that you passing through,
Kila kukwama katika maisha yako
it's because of the cobweb spirit.
ni kwa sababu ya roho ya buibui.
Any stagnant.
Kila kukwama.
Kwa wewe angalia umekwama sehemu gani?
Just look where have been stagnated.
Tunaenda kukata hizo nyuzi.
We are going to cut it off.
Sema amina.
Say amen.
Mbona mshangilii?
Celebrate the Lord.
Hao ndio wameshatuma utando wao, washindwe kwa jina la Yesu. Haiwezekani.
It is impossible.
Yaani unajua ukinaswa pale unabaki tu,
When you trap there, you just be shaking and not doing anything.
hutoki. Umefanyeje?
You have been trapped.
Unamwona jamaa anatoka kule pa, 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 anakuja na kudunga.
You can see someone come and trap.
Akikudunga tunashangaa, unalegea mwenyewe tu, unalegea.
When it is sting you, you become lazy and weak
Unakufa.
and then die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
This cobweb spirit,
Hii roho ya buibui
it causes the delay.
inasababisha kucheleweshwa.
Mdudu alikuwa na safari, ghafla amekwama, hafiki anakotakiwa kwenda.
The insect was on journey, but it cannot move any longer.
It causes delay in your life.
Inasababisha kuchelewa kwa maisha yako.
So any delay, it is because of the cobweb spirit.
Kila kuchelewa ni kwa sababu ya hiyo roho ya buibui.
We must deal it.
Tunatakiwa tushughulikie.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Cobweb spirit
Roho ya buibui
is there to make lack.
ipo hapo kukufanya mapungufu kwenye maisha yako.
Hello?
Hello.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
The cobweb spirit
Roho ya utando wa buibui,
is an evil spirit,
hii ni roho ya adui,
but is invisible.
lakini haionekani katika damu na nyama.
Is invisible and it is evil spirit.
Haionekani, lakini ni roho ya adui.
You cannot see by your naked eyes.
Hauwezi kuiona kwa macho yako ya kawaida.
It block your blessing.
Inaharibu baraka zako, inazuia baraka zako,
It block, yes, it block your blessings.
inazuia baraka zako,
It block your destiny.
inazuia hatima yako,
It block your helper.
inazuia msaada wako,
It block your opportunities.
inazuia nafasi zako.
I repeat. The cobweb spirit is invisible evil spirit.
Roho ya utando wa buibui, hii ni roho isiyoonekana toka kwa adui.
It is invisible evil spirit
Ni roho isiyoonekana toka kwa adui
that block your blessings,
ambayo inazuia baraka zako,
block your destiny,
inazuia hatima yako,
block your helper,
inazuia usaidizi wako,
and block your opportunity.
inazuia nafasi zako na chance mbalimbali.
Hii roho
The spirit
inaweza Ikapita kwa mtu yoyote ambaye,
Can pass to anyone.
Labda ngoja nieleze kilichokiona.
Let me explain to you what I've saw.
Inapita kwa mtu ambaye humzanii kama anayo.
It can pass to anyone that you cannot even imagine.
Hello?
Hello?
Kama rafiki,
As a friend,
kama mpendwa.
as your servant.
Iko hivi, ndio maana kuna mwingine ukiambatana naye,
Some of people when you associate with,
mtembeo wako wa baraka unakatika.
your move of blessing cut off.
Hello?
Hello?
Hii
The spirit
ni kama roho fulani hivi
is like another spirit
inatokeaga kwa wadada.
happen to ladies.
Mdada ambaye
When a lady
amejiwekea msimamo
who has a certain boundaries that
kwamba mimi sitofanya ujinga mpaka niolewe.
I'll never fornicate until marriage.
Kinachotokea wanatumaga roho kama ya hivi.
What happens? They sent the same spirit.
Anakuja mtu
Then it comes someone
akiwa na process za kukuoa.
with a process to marry you.
Ni kama vile ni muoaji.
It's like someone who want to marry you.
Atakuchumbia.
Then
Wakati mwingine anatoa mpaka kishika uchumba. Hello? Anafanya kama processes zinavyoenda.
All the process he follow.
Mwisho wa siku anakuambia hivi,
At the end of the day,
let shake before use.
At the end of the day, ask you to fornicate.
Hello?
Hello?
Let shake before use.
Let's fornicate.
Kwa anakuambia bana tufanye hivi.
Let's do this.
Anakupeleka kwenye mazingira ambayo atakubana.
It take you to the environment that you cannot refuse.
Ukikubali kufanya lile tendo, pale pale ile ndoa imevunjika.
When you accept to do that, there will be no more marriage.
Unajikuta tena yani ndoa haipo, uchumba umevunjika, hawezi kukuoa tena.
There will be no marriage. He cannot marry you again.
Kwa anatumia ni mtego wa siri.
That is a secret trap.
Ni nyavu za siri
It's a secret web.
ambazo wewe unajua huyu ni mchumba maana ashaenda nyumbani.
You see that as your spouse.
Ameshakutana na wazazi.
He's already known to her.
Kama amekutana na wazazi, asubirie tukitoka hapa kwenye madhabahu tukisema hii nyama nyama yako, basi nendeni huko sasa kwenye nyama nyama yangu.
If he's already known, He shall wait for the marriage.
Hello?
Hello?
Lakini akianza kusema unajua sasa, unajua nishatoa mali, kwani huniamini?
But when
Nimeshatoa kishika uchumba, kwani huniamini?
you start to seduce you,
Mimi nakuamini, subiri. Wadada oye.
Ladies oye.
Hata muitiki. Wadada oye.
Ladies in the house.
Ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Hiyo ni cobweb spirit imefichwa, huwezi kuiona.
Hiyo ni roho ya utando wa buibui.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na nishawahi kuwafundisha nikasema hivi.
I've taught about it.
Wadada, naomba mnisikilize tena.
Ladies, please listen.
Kisaikolojia,
In psychology,
mwanaume anakupenda sana
a man loves you
hujafanya naye vituko.
when you haven't done anything with him.
Hello? Yaani akiona kuona unatembea hivi, sketi hapo nini, hajaifunua, anakupenda na atakufuatilia kweli kweli.
When you just walk, dressing well, he loves you and follow you diligently.
Na atafanya bidii zote.
He'll do diligently to get you.
Atakutumia message muda wote, saa yote, yani wakati wowote.
He'll text you. He'll do anything.
Hello?
Hello?
Subiri afanye hivi.
Just wait for him to open you.
Pale pale upendo unapungua.
From there, the love decrease.
Kisaikolojia sasa.
In psychology,
wewe dada ndo unaanza kupenda.
You as a lady start to love the man.
Yaani mwanaume akishazini, ambaye hana mpango na wewe, yeye pale pale upendo unaanza kupungua kwako.
A man, when fornicate with a lady, who has no plan with you, From there the love decrease.
Wewe aliyekuzini ndio upendo unaanza kuongezeka.
You ladies, the love increase.
Ndio maana akishafanya hicho kituko,
That's why when he does that to you,
kabla hajafanya kituko, yeye ndo anakuwa msumbufu kwako.
before doing that, He's the one to disturb you.
Akifanya kituko, wewe ndo unakuwa msumbufu kwake kumtafuta.
After doing that, you'll be the one to disturb him.
Si ndivyo ilivyo?
Is it?
Wadada, si ndivyo ilivyo?
Ladies, is it?
Alikuwa anakutumia message anaanza kublock.
He used to text you, but soon enough,
Vipi vipi? Alikuwa anakujibu kwa wakati, anaanza kupunguza wakati.
he used to answer you suddenly.
Kwa sababu tayari kisaikolojia yeye kwenye upendo hayupo tena.
Because in psychology, he is not in love anymore.
Biblia inasema ameshakufunua marinda.
Bible says He has already fornicated with you.
Sasa wewe unajua kwamba before use ndio atanipenda, ngoja niende nikamfulie, nikamoshe na vyombo, nikadeki na nyumba, atanipenda.
You accept the fornication. You accept to push the shores.
Cobweb spirit.
Hiyo ni roho ya buibui.
Unanaswa wewe bila kujua.
You are being trapped without know.
Mwangalie mdada, mwambie usinaswe na buibui.
Look at as a lady. Usinase.
Mwangalie vizuri, mwambie usinaswe.
Usinase.
Unaenda kumfulia. Kwani kabla hajakujua ulikuwa alikuwa anafua wapi?
You are going to wash his clothes.
Alikuwa anafua wapi? Unaenda kudeki. Kwani alipokuwa kabla hajakujua huko ulikuwa unadeki wapi?
You are going to mop with earlier.
This is a cobweb spirit.
Hiyo ni roho ya adui.
Nani ananielewa?
Who is understanding?
Nielewa. Nataka uelewe hii roho.
I want you to understand this spirit.
Atajifanya ni rafiki.
It will make us the friend.
Atajifanya ni mpendwa mwenzako.
Will make,
Lakini kumbe amebeba cobweb what? Spirit.
but he has carries a cobweb spirit.
Akikunasa tu, akikuingiza kwenye mtego wake, kwisha kazi.
When he traps you in his trap, it is finished.
Wadada wengi uchumba umevunjika baada ya kuwa mmefanya mavituko yenu.
Many of the ladies, their marriage have ceased because of that.
Muulize mwenzako, ule uchumba ulivunjika ulifanyaje?
Ask your neighbor.
Muulize. Ule uchumba ule tulikuwa unaona mna shamla shamla ule, ghafla pu, nini kilitokea? Yamkini alikutaka ukakataa, akasema yeye dili limevunjika.
Ask your neighbor.
Ukimkataa tu cobweb anaondoka.
Hawaulizani.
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 Ulizaneni.
Where did that courtship go?
Muulize mwenzako, ule uchumba uliovunjika tatizo ni nini? Au ulitupiwa uzi wa tandu tandu?
How did that courtship ended?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mmenielewa watumishi wa Mungu?
Are you get understanding?
Yaani dada iko hivi.
It is like this.
Mkaka yoyote mwenye upendo wa kweli asikudanganye mzini.
Any man who loves you, do not like you to fornicate.
Akianza kusema tuzini, jua huyo ni cobweb spirit.
When you want to fornicate with you, hiyo ni roho ya adui, ya spider.
Kataa kabisa, kimbia.
Refuse and run away.
Kataa, nakwambia kataa.
Refuse and run away.
Tena sio ukatae, kimbia.
Run away.
Maana Biblia imesema kimbia, sio utembee.
The Bible says, run and not move. Do not just walk.
Si mnanielewa mpaka hapo?
Are you understanding?
Akianza kuambia njoo nitembelee ghetto, ghetto la nini?
When you want to say, come to my house, come to my place.
Ghetto, ghetto kufanya nini? Ukienda ghetto utakuwa ghetto.
When you go to his place,
Afadhali unanipigia makofi, wenyewe wamekaa wamekomaa.
you'll be finished.
Mageto. Njoo, unajua nina zawadi yako.
Come, I have your gift.
Zawadi? Cobweb hiyo.
Hiyo ni roho ya adui, roho ya spider.
Nimekununulia iPhone.
I buy for an iPhone.
Si uniletee huku nje, kwani uniletee ndani?
Bring it to me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Halo?
Hello.
Yesu oye! Wadada oye!
Ladies, hoi.
Mnaelewa hizo nyuzi za tandu tandu eh?
Are you understanding about the web?
Za buibui, mnazielewa? Mnazielewa?
Do you understand?
Usijipeleke.
Do not go there yourself.
Maana kile kiuzi kinakaa kimekaa tu chenyewe hapa kimekaa.
That web is like there, standing.
Kale kamdudu ambako hakana uelekeo.
And wait to just anyone.
Kakijichanganya tu kamekamatwa, kana mezo.
If you anyone come there, it has been trapped.
Kanafyonzwa. Kakimaliza kufyonzwa, mdudu yule buibui anaondoka zake, anamwacha pale pale. Kwa wengi wametelekezwa hapo.
Most of the people have been left there.
Wameachwa hapo. Anabaki ajiuliza sasa ule uchumba uko wapi? Cobweb ameshafyonza.
No more courtship.
Ameshakuelewa uko vipi, huku uko vipi, mguu wa kulia uko vipi, una kovu lipi?
He has already understand you. He knows everything about you.
Hana time na wewe tena.
Inner and he has no time.
Mwangalie mdada, mwangalie, mkazie macho.
Look at other lady.
Wamama naomba muwakazie macho wa dada. Mtafute mdada ambaye hajaolewa, mwambie wewe. Mwambie unamuelewa mchungaji anachokufundisha wewe. Angalie vizuri, mwambie wewe cheka tu vizuri.
Just look at her.
Wakaka wa siku hizi wanatembea na hivyo vinyavu. Na akishaanza kutumia message za mapenzi, ukianza kumkataa, anaanza kuonyesha hasira zake.
When you want to send to you a love text,
Anakuwa na hasira, Anakuwa tena hakutafuti. We, akili kichwani. Baba akasema akili wapi? Yesu wapi?
Have money in your head, Jesus in your heart, and money in your pocket.
Tafuta hela. Sema amen.
Say amen.
Akili wapi?
In your head, in your heart, in your pocket.
Yesu wapi? Huku wapi? So ukaonyeshe kalio, oe hela.
Do not show your body.
So unatembea umebana nguo unaonyesha kalio, onyesha hela.
Do not show your body, show your money.
Wewe badala ya kuonyesha hela unabana makalio. Kobu wewe unawavutia wewe.
Show your money, not your body.
Sema amina. Sema amina. Yesu oye. Mwambie mwenzako unaonyeshaga nini? Hela au unaonyeshaga kalio?
What? Tell yourself, what are you showing? Your money or your body? Your body.
Onyesha hela, sio kalio.
Show your money. We want to see your money.
Sema amina.
Say amen.
Kitu cha pili nilichokiona ni ile watu wanajenga,
Another thing I've seen that some people are building.
alafu kuna mtu anazuia kukomaza ule ujenzi.
There is someone person who is disturbing their building.
Sema amina.
Say amen.
Now we are going to pray.
Tunakwenda kuomba.
Ombi namba 1.
The first prayer.
Right.
Andika.
Any evil cobweb used to block my progressive,
Kila roho ya utando wa buibui ambayo inazuia mwendelezo wangu
catch fire in the name of Jesus.
ikamate moto kwa jina la Yesu.
Kila roho ya buibui
Every web, cobweb
inayotumika kuzuia mwendelezo wako
which is used to block my progression
kwa moto wa Roho Mtakatifu iharibiwe.
by the fire of Holy Spirit must be destroyed.
Sawa na Isaya 10:27.
As Isaiah 10:27.
Nenda haraka haraka, andika haraka haraka. Amen. Ni maombi 10 tunatakiwa tuyaombe kwa dakika moja moja. Halo? Sema amina. Sema amina. Every demonic cobweb used to hinder your helper,
Kila roho ya kipepo ya spider inayozuia usaidizi wako
destroy it by the power.
iharibu kwa nguvu.
Every demonic cobweb used to hinder your helper,
Kila roho ya kipepo ya spider inayozuia usaidizi wako
destroy it.
iharibu.
Zaburi ya 124 mstari wa 7.
Psalms 124 verse 7.
Ombi namba 3.
Prayer number 3.
I break every invisible cobweb sent to delay my destiny.
Okay.
I break
Vunja. Ninavunja
every invisible cobweb
kila roho isiyoonekana ya buibui
sent to delay my destiny.
ambayo imetumwa kuchelewesha hatima yangu.
I break every invisible cobweb
Ninavunja kila roho isiyoonekana ya buibui
sent to me to delay my destiny.
iliyotumwa kwangu kuzuia kuchelewesha hatima yangu.
I break it.
Ninaivunja.
Zaburi ya 18 mstari wa 44.
Psalms 18:44.
Haraka haraka. Ombi la ngapi hilo?
Earlier. Number 3.
La 4 tunaenda.
Number 4.
Any power used by cobweb to monitor my movement,
Kila nguvu inayotumika na roho ya buibui kwa ajili ya mtembeo wangu.
inayofuatilia mtembeo wangu.
Kila nguvu inayofuatilia mtembeo wangu.
Any power using cobwebs to monitor my movement,
Kila nguvu inayotumika na roho ya buibui kufuatilia mtembeo wangu
catch fire
ipate moto
and consumed completely.
na iungue kabisa, iteketee kabisa.
Kitabu cha Nahum sura ya 1 mstari wa 9.
Nahum 1:9.
Sawa eh? Nimesema naenda haraka haraka ili twende haraka haraka tuombe. Kila narudia. Ombi la ngapi?
Nani ameandika ombi la pili vizuri?
Kila roho ya buibui inayoshikilia usaidizi wangu iharibike, sawa sawa na Zaburi 124 mstari wa 7.
Yaani ulitaka kusaidiwa kitu fulani, ulitaka kusaidiwa kupata kazi, ulitaka kusaidiwa kufanya hiki, ghafla unashangaa tule masaidiano yameharibika. Sawa eh? Manake yule amesimama asiwasaidie amekamatwa na hizo nyuzi. Sawa eh? Kwa kila aliyetaka kukusaidia akakata, tunaenda kubomoa hizo tando hizo.
Everyone was your
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Haya, ombi la tatu. Nikasema hivi, ninavunja kila roho ya buibui iliyotumwa isiyoonekana kwangu, inayochelewesha hatima yangu. Every invisible cobweb sent to me to delay my destiny. Kila roho ya buibui ambayo ipo katika ulimwengu wa roho haionekani, lakini imetumwa ili kuzuia ama kuchelewesha hatima yangu, iharibiwe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ndio nimesema hivyo. Nikasema Zaburi ya 18 mstari wa 44. Ndipo nikaja ombi la 4. Kila nguvu yoyote wanayoitumia hawa roho ya cobweb monitoring spirit ambayo inafuatilia mtembeo wako. Saizi wanajua ameenda kanisani, saizi wanajua ameenda wapi. Kwa roho yoyote ya buibui iliyotumwa kufuatilia mtembeo wako, mtembeo wako wa kiuchumi, mtembeo wako wa ndoa, mtembeo wako wa wokovu, mtembeo. Ndio maana nikatoa mfano wa wadada. Utamkuta mdada ameokoka na msimamo mzuri tu, amepewa tu muda wa mchumba wake kuja, lakini anashindwa kuvumilia. Anakuja mtu ambaye sio mkweli, anamdanganya, akimfunua malinda, kwisha kazi, uchumba umeisha. Kwa hiyo ni cobweb spirit,
Ni roho ya buibui.
inaharibu ndoa yako.
It destroy your marriage.
Wengi wameshindwa kufunga ndoa kwa sababu gani? Wameanza na hayo mambo.
Most of people fail to get married because of those things.
Biblia inataka hivi, mfunge ndoa ndipo mwende
The Bible wants that you get married first,
mkasherehekee ndoa yenu.
then you go and rejoice.
Ndio maana akasema alipowaunganisha sasa, akasema nendeni mkazae mkaongezeke.
He connected them first and then
Hakuambia mzae kwanza ndipo mje mniwabariki.
he did not say that you give birth first.
Aliwabariki kwanza ndipo akawaambia nendeni mkafanyeje?
He blessed them first.
Mkazae. Sasa wewe unaanza hiki alafu unataka baraka.
You start contrarily.
Unaanza kuzaa alafu unataka nini?
You start to get a child and then you need blessing.
Ni kinyume na Biblia.
It is a contrary to the Bible says.
Huo sio mpango wa Mungu.
It is not a plan of God.
Mungu akasema akawabariki.
God said, He blessed them.
Soma kitabu cha Mwanzo.
Lead at Genesis 1.
Akawabariki. Alipomaliza kuwabariki akasema sasa nendeni mkafanyeje?
He blessed them. And then he said,
Mkazae.
go and rejoice and give birth.
Wewe unaanza kuzaa alafu unataka nini?
You start by having a car.
Baraka.
And then you need blessing.
Ni kakobu hebu wako.
Hiyo ni roho ya buibui.
Sema amina.
Say amen.
Kwa kama kalikunasa kavunje leo.
If it has been trapping you, break it today.
Sema amen. Ah, wadada hawashangilie hata. Basi mimi ngoja niendelee. Wala hata msishangilie. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaenda ombi la ngapi hilo?
Number 5.
La ngapi? La tano eh? Sawa eh? Andika. Kila roho ya buibui
Every web, spirit of web,
iliyotumwa kufyonza
which have been sent, which has been sent to take my economy,
mapato yangu, iliyotumwa kufyonza mapato yangu,
take my economy,
imejificha sehemu,
has been hidden somewhere,
iharibiwe leo kwa damu ya Yesu.
shall it be destroyed by the blood of Jesus?
Yohana 10 mstari wa 10.
John 10:10.
Sawa eh? Yohana 10 mstari wa 10.
John 10 verse 10.
Kila roho ya huyu jamaa
Every
iliyojificha inafyonza mapato yako kimya kimya.
hidden somewhere, which is taking your economy,
Unashangaa tu ulikuwa na 200,000 kamebakia ka 50,000.
you have 200,000, and suddenly you don't know what have you done with your money.
Ukifikiria nimefanyeje huoni. Tunaikimbiza hiyo roho. Sema amina. Sema amina. Ombi namba 6.
Prayer number 6.
Kila roho ya mkwamo,
Every stagnation spirit.
every cobweb of stagnation,
Kila roho ya buibui ya mkwamo.
popote ulipokwama,
Whenever you've been stagnated,
tunatuma nguvu ya kukukwamua.
we send the power to uplift you.
Kwa hapa utasheki, utatikisa, sawa eh?
You are going to shake the web.
Unasheki, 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 unapambana utoke.
We are going to shake that web until we come out.
Sawa na Zaburi ya 40 mstari wa 2.
As Psalm 40, chapter 2.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Niendelee.
May I continue?
Niendelee. Andika ombi la ngapi hilo? La 8, si ndio?
Number 8.
La 7. Andika. Andika, e Bwana Mungu,
Oh Lord God,
sahi ninainuka.
now I lift myself.
Ninainuka
I raise myself
na kutawanya.
and destroy
Scatter.
and scatter and scatter
Na kutawanya kila kinachonirudisha nyuma.
anything which bring me backward.
Kila roho inanirudisha nyuma.
Every spirit which bring me backward.
Iwe ni kiroho, ni kiuchumi, kimahusiano, nini, rudisha nyuma.
If it is spiritual, economy, relationship, which is bringing me back,
Huyo ni cobweb.
that is called web spirit.
Sawa eh? Yeah. Hapo tutasoma Kumbukumbu la Torati 1 mstari ule wa 6.
You read Deuteronomy 1:6.
Itaelezea hapo. Ombi linalofuata, I command every cobweb disappointment to turn by fire.
Ninaamuru kila roho ya buibui
Zigeuze.
igeuzwe kwa moto.
Yes.
Kila roho ya buibui ninaamuru igeuzwe kwa moto.
Yaani iliyotumwa kwako ije ikushambulie, irudi. I backfire. Backslide.
Kila roho ya adui iliyotumwa kwangu ninaamuru irudi.
Or send your back to a sender.
Ninairudisha kwa adui. Ninairudisha ilikotoka.
Rudishe kwa aliyeituma. Sawa eh?
Send it back to the sender.
Yeah. Kila aliyeituma ikujie wewe, mrudishie.
Whoever sent it to you, return it back to him.
Sema amina.
Say amen.
I back to the sender.
Ninairudisha kwa mtumaji.
Yeah. Every cobweb spirit.
Kila roho ya buibui.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hapo ni Methali 23 mstari wa 18.
Proverbs 13, 23, 18.
Sawa eh? Ombi la ngapi hilo? Eh? 23:18.
Proverbs 23, 18.
Nimeeleweka mpaka hapo? Maombi mangapi hayo? Haya, mengine tutamalizia kesho.
We'll finish tomorrow.
Sawa eh? Sawa eh? Yapo kama 20, mengine kesho.
There are like 20 prayers.
Lazima tutoke. Sema amina.
We must come out. Say amen.
Lazima tutoke, mwambie mwenzako lazima tutoke.
We shall come out.
Ha. Lazima tutoke.
We shall come out.
Unasemaje mpaka hapo?
What are you saying?
Lazima tufanyeje? Kila kamkwamo kokote kuna sababu.
Every stagnation, there is a reason.
Aya, simama kwa miguu yako yote.
Stand up.
Kwa kuwa tuna wachungaji hapa, lazima tuwatumie mafuta yao waliokuja nayo.
Because we have pastors, we use their anointing.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kwa mchungaji Solomon, njoo, njoo, njoo huku, na Evarist, njoo.
Pastor, come in front. Pastors, Please come in front.
Na yupo mwingine wa Mbinga aliyekabidhiwa kituo. Njoo. Njoo. Yeah. Ombi la kwanza na la pili Solomon, ombi la tatu na la nne wewe, ombi la tano na la sita. Sasa kama mjaandika, Yesu mwema. Nani ameandika yote? Nani ameandika yote? Ah, nipe daftari. Haya. Dakika mbili mbili tu tunampigiza adui, kwisha kazi, hana mamlaka. Sema amina.
We are going to chase out devil.
Ehe. Ombi la kwanza ili hapa. Nitoe tu hii hapa. Anasema kila roho ya utando wa buibui inayotumika kuzuia mwendelezo wangu ishike moto wa Roho Mtakatifu.
Every web spirit.
Maana yake iteketee. Isaya 10:27. Sema amina.
Say amen.
Sema ee Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
asante kwa muda huu, asante kwa nyakati hizi, asante kwa ajili ya siku ya leo, maana niko tayari kuomba.
thank you for this time. Thank you for this. Thank you for this day. Because I'm ready to pray.
Niko tayari kuomba kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya uweza wako.
Because I'm ready to pray for your glory, for your now I deal
Kwa saa hii nashughulika
Nashughulika
with every
na kila utando wowote katika
utando
web spirit in spiritual
ulimwengu wa roho,
katika ulimwengu wa roho
realm
katika jina la Yesu.
katika jina.
in Jesus' name.
Pastor, karibu.
Amen. Sema Bwana Yesu, kila roho ya adui, kila roho ya utando wa buibui inayotumika kuzuilia mwendelezo wangu, saa hii Bwana naitumia moto katika jina la Yesu.
Now I send the fire in Jesus' name.
Naachilia moto kwenye hiyo roho ikateketeze kila mahali ilipowekwa, kila mahali iliponizingira kwa jina la Yesu.
I send the fire in that spirit to destroy it, whatever it has been put, whatever it has been put, in Jesus' name.
Omba mwana wa Mungu, ripo karabo shantarabo saika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninateketeza kila roho ya utando wa buibui, ninaangamiza kila roho ya utando wa buibui ambayo inatumika kuharibu mwendelezo wangu, inayotumika kuzuilia mwendelezo wangu, popote ilipo naiteketeza kwa jina la Yesu.
Pray. Rikashenderebosa karabosa. Rikashekerebasa karabosaka. I consume the spirit of web. I consume the web spirit in Jesus' name. Rikashendera baba ya karabosa. I consume it in Jesus' name. I consume it.
Popote ilipo naiangamiza kwa jina la Yesu.
Rakashekerebosaka. Rikazakaraboseke.
Naiwashia moto, nawasha moto katika jina la Yesu.
I consume every web spirit. Rababa ya karabosa.
Popote ilipo, eneo lolote walipotumwa, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye eneo la utumishi wangu, kwa jina la Yesu Kristo ninatuma moto kwa jina la Yesu.
Yababaraka ya bosa. I consume it in Jesus' name. I consume the web spirit. Rikaza mandera baba. Ribosha karababa baba. We surround my life. We surround my life. Rabosha karababa baba.
Ninateketeza saa hii,
Omba, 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 omba,
Rabosha
ninaiangamiza saa hii,
omba, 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 omba,
ndera mama mama mama.
ninaharibu hiyo roho,
omba, omba.
Rabosha. I
Kila
naiteketeza hiyo
send the
utando
roho kwa
consuming fire.
uondoke, kila utando uondoke.
jina la Yesu Kristo.
I send the consuming
Kila eneo walipotuma hiyo
Rehesa pakahando
fire.
roho, kila mahali
Riba baba
rihamarihusha.
walipotuma hiyo roho,
baba baba baba.
Riheseke pahau
natumia moto kwa
Rababa baba
tarakuya
jina la Yesu,
zeke.
basaya.
Rama
natumia moto kwa jina la
Yes,
mama mama.
Yesu,
yes, omba, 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 omba,
I shall
naiteketeza kwa jina la Yesu,
omba, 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 omba.
come out. I send the
naangamiza kwa jina la Yesu.
Hakuna utando utakukamata.
consuming fire. Consuming fire.
Rehesa makutara bayanda rabusikita.
Oh, rababa zeke mama mande.
Tuma moto kwa jina la Yesu,
Omba, maanisha, maanisha,
Rabosha ne rabazaka.
tuma moto kwa jina la Yesu, tuma moto kwa jina
maanisha, maanisha, maanisha.
Rababa zeke.
la Yesu, teketeza kwa jina la
Rikaze mama
Jazegete baraha
Yesu.
mama mama.
sakata mahanda rahasha katala.
Rabosha ndarabosha.
Rehesa paya katara mara handerehesa katoya.
Rikazaka rababa zeke. Rabosha karamama rabosha.
Lige besantara bayantara kusha paya bakuta.
Rikaza karababa.
Maanisha, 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 maanisha.
Rabosha karamama rabosha.
Nasema maanisha, maanisha.
Rikazeke reboshaka.
Yanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, naiteketeza,
Yesa pakatara mama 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 mama. Riheso maruhusa kataya
Mama nderaboshe
naiteketeza, naiteketeza,
mayande.
Raboshe kerabazaka.
naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Rikaza karabosha. Yenderebosha nderaba.
Amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate Lord Jesus.
Mshangilie Bwana wa mabwana. Karibu ombi la pili.
Celebrate the Lord of hosts.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
kila roho
every spirit
kila roho ya utando wa buibui inayotumika juu ya usaidizi wangu, E Bwana Yesu, saa hii
ya utando wa buibui inayotumika kuzuilia usaidizi wangu, E Bwana Yesu, saa hii napeleka moto
I send the fire
naipelekea moto
kila mahali katika jina la Yesu, iharibike
Every place in Jesus' name.
Iharibike
kwa jina la Yesu.
Must be destroyed
kwa jina la Yesu.
E Baba,
in Jesus' Lord,
E Baba,
popote ilipotumwa hiyo roho
whatever which have been sent,
ilipotumwa hiyo roho ya
ya kuzuia
that spirit,
kuzuia usaidizi wangu, na
usaidizi wangu, naharibu saa hii kwa
I destroy
haiharibu sahihi
jina la Yesu.
in Jesus.
kwa jina la Yesu.
Peleka moto kwa jina la Yesu.
Rabasha karaboseke yende rabai.
Yendekere
Arababa zeke yande rabazeke rabo.
kila mahali
Sapahanduri ya mayanta.
I send the fire in Jesus' name.
Yes, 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 yes.
I send the fire. I send the fire.
Every place, everywhere,
Kwa jina la Yesu.
Yehe pasakatara
Haribu kila roho iliyotumwa,
whatever it has been hiding,
mama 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 mama.
kila roho iliyotumwa kuzuia usaidizi wangu, kila
whatever it has been sent,
Riye seke
mahali
I send the fire, the Holy Ghost
pori habashatara mayande.
kila mahali walipozuia usaidizi,
fire, the Holy Ghost
Yes, yes,
kila mahali walipozuia
fire,
yes, yes, yes.
usaidizi, ili ya kwamba
Holy Ghost fire.
Tuma
I send
usisaidiwe,
moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto.
it in Jesus' name. Rababababa, rabababa
peleka moto kwa jina la Yesu.
Inapozuia usaidizi wako, tuma moto.
zeke, karababababa, rabo
Na mimina moto, na mimina moto
Tuma moto.
shakarabababa.
kwa jina la Yesu.
Rahapashanda ramayande.
Which was trying my help. Rabo shekerebo.
Chasa kaparakatarabayanto rikabashata.
Rikazakarabababa. I send the fire. I send the
Rihesa mama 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 mama.
Kwa jina la Yesu Kristo napeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
fire in Jesus' name. Rikazakarabosha. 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 I send the fire in Jesus' name.
Kila mipaka walioiweka, kila vizuizi walivyoviweka, kila nguvu wanayoitumia, napeleka moto kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Rikaza mama mama.
Peleka moto, peleka moto, peleka moto,
I send the fire. I send the
Moto, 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 moto,
peleka
fire.
moto, moto,
moto kwa jina la Yesu.
Rama
moto, moto, moto.
Yeyote anayezuia usaidizi wako, yeyote anayezuia usaidizi wako, yeyote aliyetuma kuzuia usaidizi, peleka moto kwa jina la Yesu.
mama mama mama. To their hiding. Rika jandarabos. Rikazekera baba. Fire in Jesus' name.
Wakateketee, haijalishi wako wangapi, haijalishi ni kundi gani, haijalishi ni akina nani,
Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Rikaza mama mande.
Lesa
Rabo
peleka moto kwa jina la Yesu,
pakatara
shekera baba.
peleka
mama ndere hesa
I send the
moto kwa jina la Yesu.
malanta.
Baba, napeleka moto
Holy Ghost fire. I send the Holy Ghost
Riha mama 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 mama
kwa ajili wako,
fire.
mama mama mama.
Oh rababa zeke yamande.
napeleka moto kwa jina la Yesu, napeleka moto kwa
Rabo shakara baba.
Yehehehehehehehe. Yehehehehehehe.
Rikazaka. Fire in Jesus' name.
Lehahuha shakapahandere.
Rikaza mama mande.
Rihesa para mama mama
Ribo
kwa jina la Yesu,
mama.
jende rabazeka.
kwa jina la Yesu, kwa
Yeka pa
Oh
jina la
pa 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 pa.
rababa
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Aliyezuia usaidizi
Ribo
jina la Yesu,
wako,
shakarabosa.
kwa jina la Yesu.
aliyezuia usaidizi wako.
Rikaza karababa.
Riha shakapandara handerebo saka.
Ribo shakarabosa. Who has taken away my help.
Riha pasakatara handara mama
Rababa.
Amen.
mama mama.
Sema Bwana Yesu.
Hey.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Bwana Yesu, kila
Kila kundi
Every group
kundi
linalozuia
which has
linalozuia
usaidizi wangu,
usaidizi wangu
usaidizi wangu, napeleka
napeleka moto
I send the fire.
moto popote
popote walipokaa,
Wherever they are,
walipokaa, napeleka
napeleka moto kwa
I send the fire
moto
jina la Yesu.
in
kwa jina
Peleka moto kwa sekunde chache kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus' name.
Kila kundi walotumia usaidizi, kila kundi, kila kundi, kila
Sapakatarabayantarebo sikapo
Whenever they are together,
kundi wanaozuia
ria papa papa
whenever they
usaidizi wangu,
papa
sit,
popote walipokaa,
sakatara mama mama mama.
whenever they meet, wherever they meet,
popote walipokaa,
Rehesa
I send the fire.
popote walipokaa, napeleka
pakutarabosha marendaruskala
Whatever the meeting is done, I send
moto. Yes,
lela bosha mama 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 mama.
the fire in every group, in every meeting.
Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto.
I send the fire. I send the Holy Ghost fire in every meeting, in every group of the enemy.
na mimina moto, na mimina moto kwa jina la Yesu. Napeleka moto kwao, napeleka moto kwao. Mashariki napeleka moto, magharibi napeleka moto, kaskazini napeleka moto, kusini napeleka moto
Yekarabosha, Rikasakarabosha. In
Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Rikasakarabosha. Amen.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Hand of praise to Jesus.
Karibu mchungaji, twende, twende, twende.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Saa hii
Saa hii.
Now, every spirit,
kila roho,
Sema kwa sauti.
kila roho ya buibui inayozuia mtembeo wangu, sawasawa na Zaburi
every spirit of spider which is obstructing my move, as Psalm
Sawa na Zaburi ya 18
ya 18 mstari wa 44,
18 44,
mstari wa 44.
ninaivunja,
I break it.
Navunja,
ninaivunja,
I break it.
navunja,
ninaivunja
I break it
navunja
kwa jina la Yesu,
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Ninatuma moto
Natuma moto
I send the fire to
kuiteketeza hiyo
kuiteketeza
consume it.
roho
hiyo roho
That spirit
ya utandu
ya utandu
of the web,
wa buibui
wa buibui
of the
inayonichelewesha,
which is delaying me,
inayonichelewesha,
ninaivunja,
which
naivunja, navunja
ninaivunja kwa jina la Yesu.
I break it in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, ivunje hiyo roho.
Navunja hiyo roho,
I break the spirit.
naichelewesha, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja mamlaka ya jina la Yesu.
I break the spirit. I break it right now.
Navunja, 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 navunja mamlaka ya jina la Yesu, navunja hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, navunja, navunja kwa jina la Yesu, navunja mamlaka ya jina la Yesu, navunja hiyo roho,
I break it right now. That has been delaying me.
Vunjika kwa jina la Yesu.
hiyo roho naivunja mamlaka ya jina la Yesu, navunja, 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 navunja,
Been delaying my economy.
Navunja
I break it.
navunja, navunja kwa
kwenye ndoa yangu, navunja
I break it.
jina la Yesu,
In my economy, I
kwenye familia yangu, navunja
navunja mamlaka ya jina la Yesu,
break it.
kwenye biashara yangu,
In my business,
navunja mamlaka ya jina la Yesu, navunja kwa kila mahali,
navunja kwenye maendeleo yangu, navunja kwenye
in my I
navunja kwenye wangu,
masomo ya watoto wangu
break it.
navunja kwa watoto wangu,
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
navunja kwa jina la Yesu, navunja, navunja, navunja kwa jina la Yesu, navunja mamlaka ya jina la Yesu, navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu, navunja mamlaka ya jina la Yesu, navunja mamlaka ya jina la Yesu, navunja, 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 naiteketeza mamlaka ya jina la Yesu, nateketeza kwa Roho Mtakatifu,
Rabazekera mama rikazendera babazeke riboshakarabosaka riboshakarabosaya karabababasaka karababazekerebosekera riboshakarabosaka
Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la
naiteketeza kwa Roho Mtakatifu,
raboshekerebosa.
Yesu,
I break it in Jesus'
naivunja kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Na wote tuseme amen,
naivunja kwa jina la Yesu. Amen.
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 Sema kila roho
Say every spirit
inayofuatilia
which is following,
Inayofuatilia
mtembeo wangu
which is monitor my move
mtembeo wangu
saa hii
now,
saa hii
Ninaiteketeza
I consume it.
Naiteketeza kila
kila roho
Every spirit
roho
inayofuatilia
that monitor
inayofuatilia mtembeo wa
mtembeo wa ndoa yangu,
my move of marriage,
ndoa yangu saa hii
saa hii ninaiteketeza.
now I break
naiteketeza.
Kila roho
Kila roho
every spirit that monitor
inayofuatilia mtembeo wa kazi zangu,
inayofuatilia mtembeo wa kazi yangu
the move of my work,
saa hii
saa hii
now I consume it
ninaiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu,
naiteketeza kwa moto wa Mtakatifu,
by consuming fire,
kwa moto wa Roho Mtakatifu.
kwa moto wa Mtakatifu.
by the fire of the Holy Spirit.
Kila roho
Every spirit
Kila roho
inayofuatilia
that monitor
inayofuatilia
watoto wangu,
my children,
watoto wangu
saa hii
now
saa hii
ninaiteketeza,
I consume it.
naiteketeza,
I consume it
ninaiteketeza kwa moto,
naiteketeza kwa moto,
by fire,
kwa moto,
kwa moto,
by fire,
kwa moto.
kwa moto.
by fire.
Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto.
Send the fire, send the fire. Rakaza mandara basheke, lakaza mazeke rabosheke.
Natuma moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto.
Ripa shaka na makeke
I send the
Nateketeza mamlaka ya jina la Yesu.
ripo po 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 po
consuming fire
Natuma moto
po po po.
to all
Rapa pa
mamlaka ya jina la Yesu.
monitoring spirits,
pa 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 pa
Natuma
to all
pa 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 pa.
moto, natuma moto, natuma
Ripo
monitoring spirits.
moto, natuma
po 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 po
The spirit which
moto kwa
po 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 po.
monitor my life, the
mamlaka ya jina la Yesu.
Moto, moto, moto,
spirit which
Natuma moto mamlaka ya
moto, moto, moto,
monitor my children.
jina la Yesu.
moto, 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 moto.
Natuma moto, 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 moto.
Rababaseke, every
Rapa pa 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 pa.
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
monitoring spirit.
Natuma moto saa hii.
Natuma
I send the
Kila roho
moto mamlaka ya jina la Yesu.
Holy Ghost fire.
inayofuatilia mtembeo wangu,
Natuma moto mamlaka ya
I send the Holy
mtembeo wa maisha
jina la Yesu.
Ghost fire.
yangu, mtembeo wa kazi yangu,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
Rabo shekerebosa,
mtembeo wa biashara yangu,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
rikazakarabosa,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
natuma moto saa hii.
rikazakarabo.
Rapa pa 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 pa
The spirit
Natuma mamlaka ya jina la
pa pa pa
which
Yesu.
pa pa pa
monitor my move,
Chochote kinachofyonza sawa sawa.
pa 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 pa. Ripa shaka na
monitor the move of my business,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
makeke ripo po. Rapa pa
monitor the move of
Natuma moto,
pa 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 pa
my
moto,
pa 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 pa
salvation.
moto, moto.
pa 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 pa.
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
Rakaza mama mande,
Ripa shaka na makeke
Natuma moto
rabo
ripo po.
mamlaka ya jina la Yesu.
Fire!
shakarabosaka,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
Fire!
Moto,
rikazekerebosa.
Fire!
moto.
Moto,
Fire!
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
moto, moto, moto.
Fire! Fire! Ripa shaka na
Moto, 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 moto.
Rikaze
makeke ripo po po po
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
karababazeke, rabo shakarabazaka,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
Rapa
Natuma moto mamlaka ya
rabo saka,
shaka na makeke ripo po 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 po.
jina la Yesu. Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
rikaze raraba,
Rapa pa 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 pa.
Natuma moto
ribo
Teketeza,
mamlaka ya jina la Yesu.
shekerebosa.
teketeza, teketeza,
I destroy it.
Nateketeza mamlaka ya jina la Yesu.
teketeza, teketeza.
I consume
Ile
Natuma moto
it.
roho inayofuatilia
mamlaka ya jina la Yesu.
Consume it.
biashara yako,
Natuma moto mamlaka ya jina la
The
teketeza,
Yesu.
monitoring spirit,
teketeza. Ile roho inayofuatilia mahusiano yako,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
consume it.
Natuma
ile roho
The
moto mamlaka ya jina la Yesu.
inayofuatilia ndoa yako,
monitoring spirit
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
ile roho
which
Natuma moto,
inayofuatilia kazi ya mikono yako,
monitor your marriage,
moto, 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 moto,
teketeza, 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 teketeza,
consume it by fire.
moto, moto, moto.
teketeza. Ripa
Nateketeza kwa
Consume it by fire.
shaka na makeke ripo po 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 po
jina la Yesu. Nateketeza kwa moto
Rakaza
po po.
Mtakatifu.
zakaraze,
Natuma moto, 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 moto.
Rapa pa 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 pa. Roho inayofuatilia
lakazakaramanderabo,
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
mtembeo wako, teketeza,
Natuma
rakazazandaramama,
teketeza, teketeza,
moto, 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 moto.
rabababa.
Natuma moto mamlaka ya jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Consuming fire
Natuma
katika jina la Yesu,
in Jesus' name.
moto kwa jina la Yesu. Natuma moto.
kwa nguvu ya msalaba na kwa nguvu ya kifo cha Yesu msalabani, katika jina la Yesu.
By the power in Jesus' name.
Na wote tuseme amen, amen.
And all shall say amen. Amen.
Shangilie Bwana.
Celebrate the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaingia ombi namba 5 ambalo linasema kila roho ya buibui iliyotumwa kufyonza mapato yangu iharibike leo kwa jina la Yesu.
Prayer number 5. Evil spirit of web which have been sent to absolve our economy must be destroyed in Jesus' name.
Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I'm coming
nakuja mbele zako,
nakuja mbele zako,
before you.
ninaomba
I pray
ninaomba kila
kila roho
that every spirit
roho
iliyotumwa
which have been sent
iliyotumwa
kufyonza mapato yangu
to absolve my economy
mapato yangu
iharibike
to be
iharibike kwa
kwa jina la Yesu.
destroyed in Jesus' name.
jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kila roho iliyotumwa
Yebasakataraba yandekerebobosai
Evil web spirit,
kufyonza mapato yangu iharibike
yapakurababasika.
evil web
Chochote kilichotumwa
kwa jina la Yesu.
sent to absorb my income,
kufyonza mapato, roho
Ninaiharibu hiyo roho sasa,
sent to
yoyote iliyotumwa kufyonza
ninaiharibu kwa mamlaka ya
absorb in my income,
mapato yangu kwa
jina la Yesu.
I destroy it right
jina la Yesu Kristo,
Iliyotumwa kufyonza
now.
mapato ya
I
mapato yangu ninaiharibu
kitumishi, mapato ya
destroy it right now.
kwa jina la Yesu.
kisadaka, mapato ya
Every web spirit
Naiharibu kwa mamlaka ya
kifamilia,
which have been
jina la Yesu.
mapato ya kazi,
Kila roho iliyotumwa kwangu
sent to absorb
mapato yoyote Bwana,
kufyonza mapato
my income, to
kila roho iliyotumwa
yangu ninaiteketeza kwa
absorb my income, I
kufyonza, Baba,
mamlaka ya jina la Yesu.
destroy it right now.
naiteketeza hii, naiteketea kwa
I destroy
Naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
jina la Yesu, naiteketea kwa
it right now.
Ninaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
jina la Yesu. Popote iliko Bwana,
I destroy that
Ninaiteketeza hiyo roho
popote ilipo Bwana,
spirit.
iliyotumwa kwangu
I destroy that
iharibike saa hii,
kufyonza mapato yangu,
spirit which
iharibike saa hii,
kufyonza
absorb my
kwa kuwa nina
uchumi wangu,
income, absorbing
mamlaka, kwa kuwa nina
naiteketeza kwa mamlaka ya
my
silaha,
jina la Yesu.
income, absorbing my
natuma nguvu kwa jina la Yesu.
Naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
economy.
Kila roho ya uharibifu, kila roho ya
Naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rakazanderabosh,
Natuma
uhari
Kama hujawahi kuomba, hiyo roho ya mkwamo iliyokuwepo kwenye maisha yetu itoke kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Let's go and pray. That spirit of stagnation in your life shall come out in Jesus' name.
Sema, "Ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako,
Say, Lord, we are coming before you.
Nakuja mbele zako,
tunaomba
We ask
naomba kila
kila roho
that every
roho
ya mkwamo
spirit of stagnation
ya mkwamo popote
popote tulipokwama,
from where we've
tulipokwama,
tunaomba hiyo roho
been stagnated,
omba hiyo roho
ituachilie leo
that spirit must come out
ituachilie leo
kwa jina la Yesu.
in
kwa jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana.
Jesus' name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa
Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya
Every
Mungu aliye hai,
mkwamo
spirit of stagnation,
kila nguvu ya mkwamo,
iliyotumwa kwenye maisha yangu,
every spirit of
kila roho ya mkwamo,
kila roho ya mkwamo
stagnation,
kila roho ya mkwamo
iliyotumwa kwenye sehemu yangu ya
I command it out.
inayokwamisha
kazi, kila roho
I
mambo yetu,
ya mkwamo iliyotumwa
command it out.
inayokwamisha kazi yetu ya Mungu,
kwa familia yangu, ninaiharibu kwa
I command it out.
inayokwamisha ibada,
Every spirit of
mamlaka ya jina la Yesu,
inayokwamisha kutumika kwetu,
stagnation,
naiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
inayokwamisha watakatifu.
every spirit of stagnation
Kila roho ya mkwamo
Baba, naiamuru hiyo roho,
shall come out.
iliyotumwa kwenye utumishi wangu, kila roho ya
naiamuru hiyo roho katika
Shall come out
mkwamo
jina la Yesu,
in my life,
iliyotumwa kwenye kazi ya mikono yangu,
katika jina la Yesu, naiamuru hiyo
which stagnate
ninaiteketeza kwa
roho
my life, stagnate my
mamlaka ya jina la Yesu,
ikaribike saa hii, ikavunjike
progression,
naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu,
saa hii,
stagnate my economy,
naiteketeza kwa
ikateketee saa hii, kwa
must come
mamlaka ya jina la Yesu. Kila
jina la Yesu
out.
roho ya mkwamo naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayokwamisha
Kwa
Leave my life like
Mungu, kila roho
watoto wangu naiteketeza kwa
that. Leave my
inayokwamisha kazi ya Mungu,
mamlaka ya jina la Yesu.
economy.
kila roho
Leave my
Kwenye kazi ya mikono
inayokwamisha watu wa Mungu.
work.
yangu naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, naivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Baba, natekesekerererererere yambarabosha
Leave my fellow servants.
naing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leave
Kila roho ya mkwamo
ikerebobosika
Rabazeke.
ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Lakazakarabo.
yapakarabababasheketerebosika
naing'oa kwenye maisha yangu, naing'oa kwenye utumishi
Spirit of stagnation.
indekerebababababa
wangu, naing'oa kwenye kazi ya mikono yangu.
Lakazekerebo. I draw you out
okaraboboshandarabobosika
Kila roho ya mkwamo iliyotumwa
of my life.
yenderebobosika
I draw you out
kwangu
kwa jina la Yesu Kristo
of my life.
ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Out of my life.
ninaachilia hiyo nguvu, naitupa hiyo
naitupa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Rabo shakarabo.
nguvu, ikaharibu kila roho ya
naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Rabo shakarabo.
mkwamo katika jina la Yesu Kristo,
naiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa
Out of my
katika
jina la Yesu, kwa
economy.
jina la Yesu Kristo,
Out of my
jina la Yesu. Kila
ikaribike hiyo
economy.
roho ya mkwamo
roho, iondoke kwa wanayefuata,
Out of my life.
naitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Out.
iondoke kwa wanayefuata,
Rabo shaka.
naing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, naing'oa kwa mamlaka ya jina la
iondoke ndani ya wanayefuata, iondoke kwa
Arimazekerebo.
Yesu. Haina
wanayefuata, kwa jina la
Laba
nafasi kwenye maisha yangu,
Yesu Kristo.
shakarabo saka.
haina nafasi kwa watoto
You
Haijalishi imetokea namna gani,
wangu,
will never stagnate me
kokote
haina nafasi kwa mamlaka ya jina la
anymore. You
ilipotokea, iwe ni
Yesu.
will
mashariki,
Kila roho ya mkwamo
never.
magharibi, kaskazini na kusini,
Rabazaka. Karibo shakarabo.
naing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, naing'oa kwenye utumishi
naiamuru hiyo roho
Out of my life.
wangu, naing'oa kwenye upande wangu,
ikavunjike leo kwa jina la Yesu, kwa
Rikaza karabo.
naing'oa kwa watoto wangu,
You spirit of
jina la Yesu Kristo, kwa jina la
naing'oa kwenye
stagnation,
Yesu Kristo,
familia yangu, naing'oa kwa
come out of my life.
ing'oke saa hii, ing'oke,
kizazi changu, kwa
Come out of
ing'oke, ing'oke, ing'oke,
jina la
my life.
ing'oke, teka kwa
Yesu, kwa jina
Rikaza
jina la Yesu
la Yesu.
karabo.
Kristo, toweka ndani
Kila roho ya mkwamo
Lakazaka.
anayefuata, toweka ndani ya
naivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu,
There shall be no more stagnation.
kanisa, toweka ndani anayefuata,
naing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, naing'oa kwa
No more stagnation.
jina la Yesu Kristo.
mamlaka ya jina la Yesu,
Kila
Out of my life.
naing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
roho itoke ndani anayefuata, kila roho ya uharibifu,
Rikaza karabo.
naichomoa kwa jina la Yesu,
Kora Masaya.
kila roho ya mkwamo, kwa
naing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rikaza
jina la Yesu Kristo.
Amen.
karabo.
Shangilie
I
Nasema kila nguvu
Bwana, shangilie
draw you out
ya mkwamo
Bwana,
in
ikaachie watu wa Mungu.
shangilie Bwana.
Jesus' name.
Haleluya.
Piga makofi na vigelegele.
Hand of praise to the Lord.
Nasema piga makofi na vigelegele.
Hand of praise.
Barikiwe sana. Safi. Good. Sema Bwana Yesu, sasa naruhusu vitu vyangu viende.
Say, Lord Jesus, now I allow my things to go.
Naruhusu uchumi wangu uende.
I allow my economy to go.
Naruhusu mipango yangu iende.
I allow my plans to move.
Naruhusu mpango wangu
Naruhusu maisha yangu yaende.
I allow my life to move.
Naruhusu mtembeo wangu uende.
I allow my movement.
Naruhusu sahihi.
I allow now.
Naruhusu sahihi katika ulimwengu wa roho.
I allow now. In the spiritual realm.
Naruhusu sahihi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
I allow now. In Jesus' by blood of Christ. In Jesus' name. By blood of Christ.
Naruhusu uchumi utembee sahihi.
I allow my economy to move now.
Naruhusu uchumi, naruhusu sahihi, naruhusu sahihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
I allow my economy. I allow now. I allow it now. I permit it.
Na ruhusu, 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 ruhusu.
By the blood. I permit it now.
Rahapakata rahaseke paronda hamanaria lizeresha mama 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 mama.
I permit my economy.
Ruhusu, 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 ruhusu.
I permit movement of my economy.
Kama ujenzi umeishia njiani, ruhusu ujenzi uendelee.
Movement of movement of
Rapa pa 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 pa.
my plans.
Biashara iliyokwama njiani, ruhusu iendelee, ruhusu iendelee, ruhusu iendelee.
Movement.
Rapa pa pa. Omba, maanisha, maanisha, maanisha.
Movement of my relationship. I permit the move in my life.
Uchumba uliokwama, ruhusu uendelee, ruhusu uendelee.
I permit the move. The move of my courtship.
Rapa pa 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 pa. Ndoa iliyovunjika, ruhusu iendelee, ruhusu.
I permit the move of my life.
Kaprandere shalabababa foika pramandoria sapaya mayandere da pa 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 pa.
The move of my life. I permit it right now. Rabo shaka.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Lakazakarabaderabo.
Tunaruhusu, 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 tunaruhusu.
Lakazakarabosaka. I permit it. I permit it. I permit it.
Yes, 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 yes.
We permit it in Christ Jesus' name. Rakashekerebo.
Ruhusu, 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 ruhusu.
Permit it. Permit it.
Rapa pa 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 pa.
Rabo shekere baba.
Fire ya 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 ya.
Rakarababa.
Fire ya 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 ya.
Permit it in Jesus' name.
Fire ya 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 ya.
Permit it, permit it, permit it.
Lazima mambo yaende, lazima vitu viende, lazima kazi iende, lazima uchumi uende, lazima utumishi uende.
It shall move. The things shall move. The work shall move. The economy shall move.
Fire ya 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 ya.
Rapa pa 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 pa.
We permit it.
Rapa pa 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 pa.
We permit it.
Lazima vitu viende, lazima uchumi uende, lazima uende, lazima uende.
They shall move. Rabosa. The economy shall move.
Biashara lazima ziende, kazi lazima ziende, ndoa lazima iende, watoto lazima watokee.
The business shall move. The work shall move. The marriage shall move. Shall move.
Rahosha mama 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 hiabosa katara mama eliesa pa eliesa kapara daposha maruza mayanda dia zebra gadoria bashanda rapakatara papa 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 yes papa papa daba shamarasa kapaya mayande kerebo shantara mayande ye papa papa.
Rakaza mamandera. Rabo shekerebo. Rababa baba baba baba. Rikaza karababa. Rekerererererere. Rabo shaka. The movement of our life. Rikaza kakaka. The work of God shall move. Rakaze kerebosh. We permit it right now.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema Baba, kila roho iliyotumwa kwangu nairudisha kwa aliyeituma.
Say Father, every spirit sent to me, I return it back to the sender.
Iwe ni roho ya madeni, iwe ni umaskini, iwe ni kukosa, I back to a sender.
That spirit of debt, that spirit of poverty, that spirit of lackness, ninarudisha kwa mtumaji.
Nairudisha kwa aliyeituma.
I back it to the sender.
Nairudisha mapepo yote yaliyotumwa nayarudisha.
I back it to the sender. All the demons which have been sent, I back it to the sender.
Rudi, rudi, rudi aliyekutuma.
Back, back to the sender. Be back.
Magonjwa nayarudisha.
Diseases, I return them back.
Haya, rudisha, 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 rudisha. Back to a sender, back to a sender, back to a sender, back to a sender.
Rakashekerebosa. I return every spirit sent to me. Back to the sender. Back to the sender.
Rahashama rahasaka parabayanda.
Spirit of poverty. Back to the sender.
Rapa pa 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 pa. Back to a sender, back to a sender, back to a sender.
Rakashakarababababa. Rakasekerebosa. Disease.
Kanderebo shamarama mama.
Back to the sender. Back.
Ya pa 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 pa. Shimo walilolichimba wadumbukie wenyewe.
Rikazekere baba baba. The schools that sent that to me.
Shimo walilochimba wadumbukie wenyewe. Kaburi waliolichonga liwazike wenyewe.
Rakazakarabosa. Rakazabo. To that grave shall be bound.
Rahasha marandere sakaya. Magonjwa walioyatuma yawarudie wenyewe.
Lakazakarababa. Those diseases sent to me, they return back to them.
Roho ya umaskini walioituma iwarudie wenyewe.
Those poor spirits, they shall return back to them.
Rehesa mama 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 mama.
Rababa zekerebo.
Holy Ghost, I back to a sender.
The spirit of poverty, back to the sender.
Back to a sender. Back to a sender. Back to a sender.
Rikazakarabo.
Back to a sender.
Rakazakarababa.
Back to a sender.
Spirit of poverty, spirit of diseases, back to the sender.
Back to a sender. Back to a sender. Back to a sender. Back to a sender.
Rudi kwa aliyekutuma.
Back to a sender.
Rudi kwa aliyekutuma.
Back to a sender.
Rudi kwa aliyekutuma.
Rahapa shamara baba baba baba.
Rudi kwa aliyekutuma.
Fire ya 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 ya.
Rakasekere bayandarabo.
Rahapa pa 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 pa. Ya pa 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 pa.
Lakazakarabo.
E pa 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 pa.
Lakazakarabo. Yendelele.
Yerosa mama mama mama. Back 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 back.
Yendelele. Rudi, rudi, rudi. Rudi ulikotoka.
Tapra shaka pana mama mama.
Rudi ulikotoka.
Yes, parakataya mayande.
Hara mama mandera babazi.
Katarabo shekeri masaya.
Yekerebosha.
Kwa jina la Yesu.
Yekerebosaka. In Jesus' name.
Sema amen.
Say amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Nasema mshangilie Bwana wa mabwana.
I say celebrate the Lord of Lords.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Sema e Bwana Yesu, roho yoyote iliyojificha, roho ya siri, mitego ya siri, mipango ya siri inayofanya uharibifu, iliyojificha, ambayo haionekani, haitambuliki kwa macho ya kawaida.
Say Lord Jesus. Any spirit hidden, spirit secret, in the traps, in the plans, which have been hidden, which cannot be seen, which cannot be known by naked eye.
E Bwana wangu, hiyo mipango ya huyo cobweb, ya huo utandotando, ninaurudisha saa hii.
Lord, those plans of that cobweb and that web, I return it back.
Ninakata kata.
I cut the web.
Hebu kata huo utando, kata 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 kata.
Cut the web. Cut the web.
Shake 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 shake.
Rakazanderabosh. Tikisa huo wavu.
Tikisa huo wavu, tikisa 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 tikisa.
Tikisa huo utando. Shake, shake, shake.
Shake it, shake it, shake it, shake it.
Tikisa huo utando. Rabo shake.
Rahapa shaka parabasaya.
I shake the web. I shake the web.
Shake it, shake it, shake it.
I shake the web in Jesus' name.
Tikisa tikisa utando.
I shake that web.
Mitego yote ya siri tikisa.
Rabazakarababa.
Mitego yote ya siri tikisa.
Rikazakarabos. By the power of Jesus Christ.
Mitego yote ya siri tikisa.
I shake the secret trap.
Tikisa mitego yote ya siri.
I shake it.
Tikisa mitego yote ya siri.
Rabba. The secret trap.
Vikao vya siri tikisa.
I shake them.
Tikisa ajenda za siri tikisa.
Rabba. The secret meeting.
Ya pa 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 pa.
The secret agenda. I shake them right now.
Rahapakatara mama.
I shake them in Jesus' name.
Ye papa rausa kama mama. Yes, tikisa, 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 tikisa.
No more secret meeting. No more secret agenda. No more.
Kapala mama mama mama.
Oh, I shake them.
Tunatikisa kule Lilondo, tunatikisa kule Lilondo, tunatikisa kule Madaba, tunatikisa mipango yote iliyojificha ya siri ya kuharibu kazi.
I shake them. We shake to the Lord. Madaba, we shake it. All the secret, all the hidden agenda, we shake it.
Tunatikisa pale Mkongotema, tunatikisa pale Lutukila, tunatikisa, tunaenda na kule Tunduru, tunatikisa, tunatikisa, tunakuja na Mtumbo, Tunatikisa, tunatikisa, tunaenda na pale Hanga, tunatikisa rahapa mama mama, tunakuja pale Mliayoyo, tunatikisa, tunatikisa ya panandaramashantara, tunakwenda na pale Mkako, tunatikisa tapramashandaramayanda rihamandoroboshakaya, tunapanda na pale Mbinga, tunatikisa, tunatikisa la pa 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 pa, tunaenda na pale Kilosa, tunatikisa tikisa tikisa shaparamasandaramayandereboshakaya, tunakwenda na kule Liuli, tunatikisa tikisa tikisa e pa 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 pa, tunarudi pale pale Peramiho, tunatikisa na zoni zote ya tunatikisa kule Mahanje, tunatikisa yelesa mama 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 mama, mipango yote ya mapepo, mipango yote ya wachawi, mipango yote ya wakuu wa giza, mipango yote ya waganga, mipango yote ya vikao vya ajenda vya siri, tunatikisa fire ya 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 raha pahao raha za Maria la bara mama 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 eprasaka paramayande kwenye maisha yetu, mipango yote ya siri iliyofichwa tunatikisa fire fakaparamayande.
We shake it. Lutukila, we shake it. Rikaza karabo. Tunduru, we shake it. We shake. We shake it Namtumbo. We shake the web. We shake the web. We shake the kanga. We shake the web. Rama mama mama. Mila yoyo. We shake it. We shake the web. La baba zekere mama. Rabo satimkako. We shake the web. La baba zekere bo. La bo sakara mama mama. Binga. We shake the web. We shake the web. Likaza karama mama. La kazekerabo. Kilosa, we shake it. Shake it, shake it. Likaza karabo. Riuli. We shake the web. We shake it, Jesus. We shake it. La bazakaramo. Peramio. We shake the web. We shake the cobweb and all the doors. Rabababa. Mahanje. We shake it in Jesus' name. All the plans of demons, all the plans of witches, plan of the witches and the agenda. We shake, we shake, we shake, we shake, we shake, we shake, we shake the cobweb. La mama mama mama, la mama mama mama, la kazakarabo. Every secret, every plan, we shake them. We shake in Jesus' name.
Sema
Say amen.
amen. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Shangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Nasema shangilia bado, shangilia, shangilia.
I say celebrate, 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 celebrate.
Shangilia, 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 shangilia. Sasa tunaenda kuomba kwa kupiga makofi. Sema amen.
We are going to pray by clapping our hands.
Haya maombi ya kupiga makofi, weka kitu chako chini.
We are going to clap our hands.
Yaani unaomba unapiga makofi kwa nguvu, ukitamka baraka kwenye maisha yako.
We are going to pray clapping your hands to declare the blessing.
Sawa eh? Sawa eh? Hebu tufanye zoezi. Anza kupiga makofi, piga makofi.
Start to clap your hands.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Clap your hands, clap your hands, clap your hands.
Piga makofi haraka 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 haraka.
Clap, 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 clap.
Yes, haraka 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 haraka, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Clap, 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 clap.
Haya, anza kunena kwa lugha mpya. Rahasa kama rahandara.
Start speaking in tongues, speak in tongues.
Rehe papa pashaka ramamandere.
Rakazakara mama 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 mama.
Piga makofi, piga kwa sana, piga kwa sana, piga kwa sana. Nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Yekelelelelele. Rakazeke yamandere.
Ukitamka baraka zako.
Labo zakara mama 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 mama.
Rahama ndo ha harua. Rahapashua dakapa.
Lakakazakara mama mama.
Rehesa kamandoria. Jebarasa kapaya.
Likazakara mama mama.
Piga makofi haraka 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 haraka.
Yekelelelelele.
Da ba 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 ba.
Yekelelelelele. Rikashakara mama mama.
Apramandoria bashanta.
Lakazakara baba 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 baba.
Nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa.
Rikarabo. I am blessed.
Sina laana, sina laana.
I am blessed. I'm blessed.
Nimebarikiwa, nimebarikiwa.
I'm no more cursed.
Piga makofi, piga makofi.
I am no curse. I am blessed. La kashekere baba baba.
Nimebarikiwa. Vituo vimebarikiwa, vimebarikiwa.
La kaka kaka kaka. La kaka kaka kaka.
Hakuna laana. Piga makofi.
There is no curse, no curse.
Raha pa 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 pa.
Rikaza bosheke.
Ye papa soka tarama mama ndelebo shantaya.
Rikaza karama mama. No more curse.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Lekekeke. Just clap your hands. Just clap your hands.
Jabarusa maranda rabayande. Ye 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 ye.
Rina la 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 la. Rina la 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 la.
Oh parahasaka parabayande.
Rokara baba baba baba.
Dikapana masanta rabayande rebo shantaya.
La kara mama mama mama. Ribosh.
Rikabosa kele mayanta raboshe ketabayanta.
Ribosheke. Ribosheke.
Riabosa karamayanta raboko shemba.
Rakaya manderaraza.
Riparasa katamayande.
Rikaza kara mama mama mama.
Sema amen.
Karabo. Say amen.
Nyosha mikono yako juu.
Rise up your hands.
Father, take your glory now.
Baba, chukua utukufu wako sahihi.
Tukiomba kwa Baba aye maombi asikia. Tukiomba kwa Baba, Baba yetu Yesu. Imba kwa sauti. Sema tukiomba Baba yetu maombi. Na leo tumeomba, ametusikia tukiomba, tukiomba kwa Baba Maombi yetu yamejibiwa, yamejibiwa, yamejibiwa. Ombi yasikia. Tumeomba kwa Baba, tumeomba tukiomba. Hebu punga mikono yako kwa Mungu wako. Ilibosha la mama ndeleza la mama maombi. Sisi hatuna mwingine, hatuna mwingine mwe. Paza sauti yako wa kutuhurumia. Yeye hatujua, hatujua turai. Sema maombi yangu, maombi yasikia. Sisi tukiomba tu, Efatha Ruvuma tukiomba, Yehe Pasaka, naona maisha yanabadilika ya watu. Ombi. Rudia tena, sisi tukiomba, tukiomba kwa Baba, Baba yetu, maombi. Watu wange kudharau wapendao dunia, yeye ukwambata mikono. Sitonaswa tena na cobweb. Maombi yasikia. Sema watu wangekudharau, watu wacha wakudharau, wacha wakudharau, la, maana haupo kwenye cobweb tena. Wapendao dunia, yeye ukwambata mikono, yeye dua anamsikia. Sema nimeomba tu, kiomba kwa Baba, Baba yetu, maombi yasikia. Nyosha mikono yako,
Raise up your hands.
sema Bwana Yesu, yapokee maombi yangu.
Say, Lord Jesus, receive my prayers.
Nimeomba mbele zako ili nitoke kwenye mitego ya adui, ili nitoke kwenye mitego ya shetani, ili nitoke kwenye kila hila ya ibilisi.
I pray before you so I may come out of those traps. I may come up from those traps of devil. I may come up from all of the devil plans.
E Baba yangu, saa hii mimi na familia yangu, mimi na uchumi wangu, mimi na maisha yangu, na yakabidhi mikononi mwako, na yakabidhi mikononi mwako, maana wewe hunificha.
My Father, now me and my family, me with my economy, me with my life, I surrender it all to you. I surrender everything to you because you hide me.
Adui anaponitafuta hatonipata, maana unanificha mikononi mwako.
That when devil seeks me, will never see me because you hide me in your hands.
Najificha mikononi mwako, najificha kunako damu yako.
I hide myself in your hands. I hide myself in your blood.
Chochote ninachokimiliki, chochote nilicho nacho, adui hatokipata, adui hatokiona, adui hatokigusa.
Whenever I possess, whatever I have, devil shall not, devil shall not see. Enemy shall not touch it, Lord.
E Bwana wangu, e Mungu wangu, hatogusa utumishi wangu, hatogusa maisha yangu, hatogusa watoto wangu, hatogusa ndoa yangu, hatogusa uchumi wangu, hatogusa kanisa, hatogusa kanisa hili la Efatha, hatogusa kwa jina la Yesu.
My God will never touch my children, will never touch my marriage, will never touch my economy, will never touch the church. Enemy will never touch the church like Efatha. He will never touch. In Jesus Christ's name.
Hatogusa vituo vyetu, hatogusa zoni zetu, hatogusa watumishi wetu, hatogusa maaskofu, hatogusa wahasibu, hatogusa makatibu, Hatogusa kamati tendaji, hatogusa vitengo vyote, hatogusa, maana tumeomba na huo utando uondoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Will never touch. Will never touch our zone. Will never touch the servant of God. Will never touch the bishop. Will never touch the treasurer. In the secretary, in the committee. He will never touch any committee because we have prayed, and that web will be out in Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Sema Baba,
Say Father,
natia muhuri maombi haya,
I stamp that prayer.
natia muhuri maombi haya, ule muhuri wa moto, ule muhuri wa damu ya Yesu, nayatia muhuri maombi haya.
I stamp the prayers. That stamp fire. Stamp of blood of Jesus. I stamp the prayer.
Hebu gonga muhuri katika ulimwengu wa roho, gonga muhuri katika ulimwengu wa roho, gonga katika damu ya Yesu.
Stamp those prayers in spiritual land. I stamp those prayers by blood of Jesus, by the fire of the Holy Spirit.
Yaani ule wino uwe ni damu ya Yesu, ule wino uwe ni damu ya Yesu, na muhuri wenyewe uwe ni neno la Mungu, iwe ni neno la Mungu.
I stamp them. I stamp all of the prayer we've been praying.
Gonga muhuri in the spiritual realm.
I stamp it in the spiritual realm.
Hey!
Raka yanderabos.
Gonga muhuri, gonga muhuri.
I stamp all the prayers.
Lahasa kaparaha shuka marahande lehesakaya lehesa mahanda rahuja karahosa karemayande.
Rika yandarabosh. By the blood of Jesus. By the fire of the Holy Spirit, I stamp it.
Jesus.
Raka shederebos.
Sema amen.
Say amen.
Sema Baba, ninaomba usaidizi kutoka mbinguni.
Say Father, I pray for help from above.
Naomba usaidizi masaa 24 siku zote za uhai wangu zilizobakia hapa duniani, ninaomba usaidizi, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, niwe mjini au vijijini, ninaomba usaidizi.
I ask for the help. 24 hours. All the days of my life, which have remained at the earth, I ask for the help. During night, during afternoon, during morning, in town or village, I ask for the help.
Na kuanzia saa hii kuzimu nyamaza kimya
And from now, the gate of hell, in Jesus' name.
katika jina la Yesu. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kwa mbinguni.
Hallowed be your name. May your kingdom come, here in earth as it in heaven. As it in heaven.
Utupe leo riziki yetu, uyasamehe makosa yetu kama na sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwani ufalme ni wako na nguvu na utukufu ni wako hata milele.
You give us our daily blood. Forgive us our sins as we forgive others. Let not us into temptation, because the glory is yours and the power is your glory, is yours forever.
Amen.
Amen.
Sema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Grace, the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of our God, and the association of the Holy Spirit, may it be with us today and forever.
Amen.
Amen.
Chukua sadaka yako.
Take your offerings.